Bana, baada ya ushindi wa Young Africans wa bao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, baada ya kipigo ambacho kimemdhalilisha kocha Nasreddine Mohamed Nabi kutoka kwa wananchi, kutoka kwa wachezaji wake ambao amewafundisha msimu mmoja tu uliopita, Young Africans wamemdhalilisha vilivyo kocha Nasreddine Nabi akiwa na timu yake mpya baada ya kumpiga bao 4-0, bao za masifa kabisa. Wilson ORUMA, mchambuzi soka Tanzania, anasema dakika 65 kama winga kulia, dakika 10 kama mshambuliaji katikati baada ya Prince Mpumelelo Dube kutoka. Bado unafikiria Clement Mzize kwenye hii timu anacheza kwa bahati mbaya, au unafikiria kwamba Master Gamondi anampendelea au anambeba? Juzi niliwapa ushauri, badilisheni kioo mnachotumia kumtazama Clement Mzize. Kolezeni wino zaidi kwenye kile ambacho anaweza kufanya kuliko kile ambacho hawezi kufanya. Na hata Miguel Gamondi anajua Clement Mzize sio clinical finisher, lakini ana focus zaidi na kile ambacho anaweza kufanya, kwa sababu kwenye timu kuna finishers wengi. Kwa nini Master Gamondi anampenda sana Clement Mzize? Kwa sababu ni ambidextrous. Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye yupo comfortable na mali mguuni kwenye miguu yote. Yaani anatembea na mpira wa mguu wa kushoto kama mguu wa kulia tu. Sio rahisi kwa beki yoyote duniani kujiandaa kumkabili mchezaji wa aina hii. Maana yake kocha Gamondi kimbinu yupo mbele ya mpinzani wakati wote akiwa na Mzize kiwanjani, na kwenye kikosi cha Young Africans ni yeye tu ndo mwenye hii sifa. Jumlisha na ukweli kwamba Mzize ni hard worker, ana work rate ya kufa mtu. Vipi kuhusu bao lake la leo? Kile ni kiburi au ni nini? Ni kiashiria cha mchezaji anayewajibika na anayebubujika confidence ya kutupa kutoka kwa Master Miguel Gamondi. How dare you Clement Mzize ni kitu kingine ambacho huwa tunajisahau sana mara nyingi tukimwongelea Mzize, ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye ameota mwenyewe kama uyoga, hajapita academy, hajafundishwa timu za wapi, ameota mwenyewe kama uyoga. Kila ukitamani kumwongelea Clement Mzize vibaya, kumbuka hilo. Noti Novemba 5, 2024 kulikuwa na tano. Vipi kuhusu Agasti 8, 2024? I'm scared kwa kweli. Ninaogopa kinachokwenda kutokea pale Lupaso Benjamin Mkapa kwenye dabi ya Kariakoo. Hii Young Africans ya msimu huu licha kuwa na Clement Mzize pale katikati anatokea pembeni, bado imekuwa ni hatari kweli kweli. Huyu ni mchezaji ambaye anapaswa kuchungwa kwenye kikosi cha Young Africans. Pamoja na uwepo wa Prince Dube, Jean Othos Baleke, Clement Mzize bado anapata nafasi kutokana kwamba ni mchezaji ambaye yupo very comfortable. Utaona kabisa kwa sasa amemweka bench Kennedy Msonda, anaendelea kusugua. Mzize, inua kichwa mzee, tazama na ambavyo Gamondi anamwamini na kumpa nafasi kila wakati. Hakika inaashiria kwamba zile tano walizopigwa mtani tarehe 5 Novemba 2023, tarehe 8 ya mwezi wa 8 zinaweza zikajirudia au zikawa zaidi mmoja asipokuwa makini. Hii ni Young Africans na